Before ulikuwa unafanya biashara gani?
Before nilikuwa nafanya kazi nje ya nchi. Nje ya nchi. Sasa hivi nimerudi nikaamua nifungue mgahawa wangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri alhamdulillah.
Nje ya nchi wapi?
Dubai.
Ah, Dubai. Bwana, tumepata chapati nyingi lakini bila shaka tutapata chapati ya Al Habib, masuala ya Dubai. Ala.
Dubai.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba miezi 6 iliyopita ndio umerudi hapa Tanzania.
Yes, ndio nimerudi.
Dubai ni wataalamu sana pia wa kupika, kwa sababu wanapenda pia kula sana. Tunaona kwenye video, tunaona kwenye klipu tofauti tofauti. Chapati yako na chapati za watu wengine yako itakuwa na utofauti gani?
Ah, mimi chapati yangu namba moja. Chapati yangu namba moja.
Namba moja, kwa nini? Kwanza
Kwanza najiamini. Chapati yangu haina mapembe. Chapati yangu laini, nadhani mwenyewe umeiona. Yes. Chapati yangu ni laini sana. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
ina nini ndani? Kwa sababu ile ladha ambayo nimekutana nayo imenishangaza kidogo.
Ni siri yangu. Yes.
Maana juzi bwana nilikutana na chapati ya kuku. Yaani nilivyokata chapati ile nasikia ladha ya kuku kabisa, lakini hapa leo nilivyokata hii hapa chapati, yani ndio maana nilisikia harufu ya Dubai Dubai.
Kweli kabisa. Chapati yangu ni nzuri sana, mashallah, sijisifu. Kwa sababu nimezunguka nchi za nje, nimefanya kazi za hoteli, nimeona jinsi ilivyo na mimi nimeamua nirudi nifungue mgahawa wangu. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Hebu waambie kutokea Dubai mpaka Tanzania mpaka Mama Lishe EastAfricaRadio, wilaya ya Temeke pale Mbagala Zakhem. Huyu hapa bwana anasema yeye ndio mshindi nambari 1 kwa sababu chapati yake imetokea Dubai. Niambie, unawaambiaje Mama Lishe wanaokusikiliza na kukuangalia muda na wakati kama huu?
Jamani, karibuni sana. Kazi ya mama lishe ni nzuri sana. Au mama lishe wenzangu wenyewe ndo wanaona hii kazi nzuri, kazi ina faida. Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Na hususani chapati zina faida sana na ni nzuri. Mashallah.
Jumatano ya kesho ya kesho kutwa umejiandaje pale Mbagala Zakhem saa 1 kamili asubuhi?
Mimi nitakuwa namba moja kufika hapo uwanjani. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kufika.
Utatembea na nini na nini? Utakuja na nini na nini?
Nitakuja na ngano yangu, mafuta yangu na kila kitu changu, nakuja kuwapikia chapati.
Naomba nikwambie kwamba bwana pale kiuhalisia kabisa, ngano tunayo sisi. Sawa, eh? Unga tu, mafuta tunayo sisi. Jiko tunalo sisi. Wewe unakuja na vyombo vyako vya kupikia tu.
Basi sawa, haina shida. Mimi kesho nafika hapo.
Kesho kutwa Jumatano.
Jumatano. Basi sawa, inshallah heri tutakuwa pamoja.
Utakuja na nani na nani wataka kusindikiza?
Ah, mimi na mamangu na wafanyakazi wangu.
Unafanya kazi wangapi mpaka sasa?
Na watano.
Unafanya kazi watano? Ili eneo lote ni lako?
Hapana, eneo langu ni hili na nani yangu ndio hiyo kai ya Omi.
Unafanya kazi watano.
Tano.
Wow. Wewe hapo ni bosi na unakuja na wafanyakazi wako pia.
Yes, mimi ni bosi na anakuja na wafanyakazi wangu.
Karibu sana.
Asante.
Naomba